Katika mchango mkubwa unaofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa wajasiriamali wadogo wadogo, leo Wakala wa Usajili wa Matukio Zanzibar BPRA wamefanya mafunzo kwa wajasiriamali kwa lengo la kuwajengea uwezo katika kuzisajili biashara zao. Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa mafunzo hayo, msaidizi mrajisi wa mali na biashara ndugu Rashid Masud Osman amesema lengo ni kuwajengea uwezo wajasiriamali waweze kujitokeza katika kujisajili kwa majina yao ya biashara ili watambulikane kisheria.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya mafunzo kwa wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo kwa ajili ya kuwapa mafunzo ili waweze kuitambua, ni mwendelezo katika kuitambulisha nini ofisi ya BPRA ili watu waweze kuifikia na kuweza kujisajili majina yao ya biashara ili waweze kutambulikana kisheria. Lengo la mafunzo haya ni kuwatambua pia wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali, lakini pia ni kuwapa elimu, kwa sababu elimu ni muhimu ili waweze kujisajili majina yao au kurasimisha biashara zao, sababu sasa hivi tumeona Zanzibar ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo bila kutoa mafunzo haya watu wasione kama wako nyuma, ni lazima tuwape mafunzo ili wazipate fursa na wazifikie fursa hizi kama Mheshimiwa Rais ambavyo anatangaza kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo pia na wafanyabiashara wakubwa wakubwa waone umuhimu wa kujisajili katika BPRA. Na tuna lengo la kuwafikia makundi mengine ambayo yako nje ya Zanzibar au yako shamba huko, kwa sababu wao ni wadau wakubwa katika biashara. Kwa hiyo ili na wao wasiwe nyuma kwa kufanya haya, tumeona tumeanza muendelezo huu wa kufanya mafunzo haya wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia tutapita katika maskuli au vyuo kwa ajili ya kutoa elimu hii ili waweze kujua mtu akimaliza kusoma labda na ubunifu, kwenye ubunifu yawe mambo ya trademark, ili aweze kujiajiri mwenyewe. Wakati mwingine si lazima asubiri ajira ambayo atapewa na serikali. So kuna vitu vya msingi ambavyo unaweza kuvifanya ukafanya kama hivyo vitu vya biashara kama hizo achari au ujasiriamali mdogo mdogo, ukaweza kujiajiri na ukapata nini mshahara wako na ukaweza kuendesha maisha yako.
Naye msaidizi mrajisi wa mali bunifu ndugu Mustafa Abdulhamid Haji ambaye amewasilisha mada kwa wajasiriamali amesema wameandaa mafunzo hayo kwa lengo la kuboresha malengo ya wajasiriamali katika kazi zao za kila siku.
BPRA imeanzisha mkakati wa kuhakikisha kwamba wabunifu wanarasimisha kazi zao ili ziweze kuwasaidia katika kuboresha malengo yao ya uzalishaji na sekta nzima ya biashara. Kwa hiyo BPRA imekuja na mkakati huu kuhakikisha kwamba wanaelewa, wanapata ufahamu kuhusiana na sekta nzima ya biashara na mali bunifu. Kwa upande wetu, kwa siku ya leo tuliwasilisha mada mbili, ambayo mada ya kwanza ilikuwa ni kurasimisha biashara au kuhusu umuhimu wa usajili wa majina ya biashara, lakini la pili ilikuwa inahusu usajili au umuhimu wa usajili wa mali bunifu au tasnia ya mali bunifu. Katika swala la tasnia ya mali bunifu, nadhani ni tasnia ambayo ni ngeni hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa mafunzo ya leo yaligusa zaidi kuwasaidia hizi taasisi au wajasiriamali ambao wanakuja na mawazo ya kuendesha biashara zao kupitia alama za biashara, uvumbuzi, siri za kibiashara, maumbo bunifu pamoja na viashiria vya kijiografia. Kwa hiyo mafunzo haya yaliweza kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba kazi zote za ubunifu ili ziweze kulindwa na kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika kuinua kipato chao lazima ziweze kusajiliwa.
Kwa upande wao, wajasiriamali wamesema wamepata uelewa wa kusajili biashara zao ili kupata fursa ya kupata mikopo kutoka serikalini.
Leo hii nimekuja kujifunza, nimekuja kupata mafunzo kutoka BPRA, kutoka Cube. Ninashukuru kupata fursa hii kwa sababu nimefurahi na nimeshukuru kuja kupata mafunzo haya kutoka BPRA.
Kwanza nilikuwa sina uelewa kama tunatakiwa biashara zetu tuzisajili BPRA haswa kwenye majina yetu. Nilikuwa sina uelewa mkubwa kama tunaweza mtu akabuni jina lake, akishabuni jina lake anaweza mtu mwingine akaja kulichukua akalisajili kwa moyo, hata akienda kwenye vyombo vya sheria vyovyote hatojulikana kuwa lile ni nini lake. Kwa maana hiyo ninafurahi sana leo kuja kushiriki haya, na pia nimechukua kitu kutoka hapa. Tukitoka hapa tayari tunatakiwa twende tukasajili hizi biashara zetu, sio tu kwa ajili ya kusajili ili biashara ni basi. Kuna fursa nyingi ambazo zinakosekana kama biashara yako jina lako hujalipeleka BPRA. Kama kwenye mikopo ya serikali unakosa, mabenki, taasisi, hata kama kuna ufadhili ambao umetokea unakosekana kwa sababu hatujasajili. Na tumeona kweli kuna fursa nyingi zinatokea, lakini hatuna uelewa kama tunatakiwa tujisajili kwenye BPRA. Tunakosa kisa hatuna sifa ambazo za kusajili majina yetu kwenye biashara. Hii inachukua mimi kama mfanyabiashara ambaye mdogo mdogo natakiwa sasa nikasajili ili niweze kufikia sehemu ambayo naitaka.
Tumebahatika kupitia taasisi ya BPRA kupata taaluma nzima ya urasimishaji wa biashara. Kwa hiyo kiasi fulani tumefaidika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu biashara zetu nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya zilikuwa sio rasmi, hazitambuliki, zaidi ya kuzitambua jamii yetu na wale watu ambao wanatuzunguka. Lakini kwa vile sasa hivi tukiangalia kila siku kupitia social media vitu ambao tunajitangaza zaidi, hivyo tumeona kuna umuhimu mkubwa sana kuhakikisha hizi biashara zetu zinaenda kuwa rasmi. Kwa hiyo tumepokea kwa uzito na tumepokea kwa faraja, kwa sababu tunajua kwamba baada ya kurasimisha hizi biashara tayari zitakuwa tuko rasmi popote pale ambapo tutaenda au pale popote tutakuwa tunapoenda kutangaza biashara yetu tutatambulika.
Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis.